Kikao hata kimoja kupitisha bajeti yoyote. Kwa hiyo mambo yote nayoyafanya, yale ambayo mnayaona na mengine nitayasema hapa, hizo ni juhudi zangu mimi mwenyewe kama mbunge wenu na wadau ambao wamenizunguka kuhakikisha na wapa raha wananchi wangu walionichagua. Hiyo ina ubaya gani? Ngoja nivae tai vizuri. Kigoma wewe! Sasa tusipoteze muda kwa sababu watu wanataka kula. Na hapa kuna burudani kubwa sana ambayo inakuja kufanyika hapa. Rayvanny Vanny Boy yuko hapa Kigoma. Chino Wanaman yuko hapa Kigoma. Kwa hiyo najua watu wa Kigoma wanapenda burudani. Kwa maana hiyo tuongee maneno machache. Mashehe wetu wameshatuombea, wachungaji wetu wameshatuombea. Sasa ni muda wa mimi niongee. Baada ya hapo watu sasa wapate chakula, kisha wapate burudani kutoka kwa wanamuziki ambao nimewalipa mimi mwenyewe, na wengine ni marafiki zangu wamejitolea, wamekuja hapa kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa Kigoma mjini. Kigoma mjini oye! Kwa hiyo msiondoke, baada ya kuufinya mkae hapa tushuhudie burudani kutoka kwa Vanny Boy, au sio? La kwanza, naomba tusikilizane watu wa Kigoma. Naomba tusikilizane vizuri sana. La kwanza, wakati nachaguliwa, yapo mambo ambayo niliamini nitayamudu mimi mwenyewe. Nikagundua kuna baadhi ya vijana wa jimbo la Kigoma mjini wamefaulu kwenda kwenye vyuo vikuu, lakini kwa bahati mbaya wazazi wao hawana pesa mfukoni. Mtoto ana kipaji amefaulu, lakini mzazi hana pesa. Nikasema acha nizurule kwa marafiki zangu, nitafute pesa ya kuwasaidia hawa vijana, ya kwenda kuwalipia ili waende chuo wakasome, baadaye waje wausaidie mji wetu wa Kigoma. Na hii sitopepesa maneno, nimepigia simu marafiki zangu zaidi ya watano, lakini wawili peke yake ndio ambao walionyesha kwa mwezi huu wa 12 wana uwezo wa kunisapoti hizo pesa ili watoto wanaoingia chuo waweze kupata pesa kwenye Januari. Wawili. Mmoja alisema, Baba Levo, nitakupa milioni 63. Anaitwa Musa Mzenji. Huyu yeye ni Mzanzibari lakini ni rafiki yangu sana. Hata wakati wa kampeni alinisaidia sana. Anaitwa Musa Mzenji. Akasema, Baba Levo, natoa milioni 63 kwa ajili ya kusapoti vijana ambao wako hapo Kigoma mjini, wengine wako vyuo wanataka kufukuzwa kwa sababu wameshindwa kuweza kulipa. Lakini wa pili anaitwa Barongo, yeye ni Muhaya. Angalieni hela ninapozitoa nyie. Yeye ni Muhaya, anaitwa Barongo. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Magic Builders International. Huyu Musa Mzenji yeye ni rais wa timu ya basketball inaitwa Dar City. Na hiyo baadaye nitakuja kuambia wa vijana wenye vipaji vya kucheza basketball katika mji wetu wa Kigoma namna gani tunaenda kuwabeba na kusonga nao mbele. Lakini huyu wa pili anaitwa Barongo, yeye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Magic Builders International. Ni kampuni inayouza puti kwa ajili ya kuskimu ukuta kabla hujapaka rangi nyumba yako, ili rangi ya nyumba isishambuliwe na fungus na magonjwa mengine ambayo yanashambuliaga rangi. Sasa Barongo akakubali, akasema, Baba Levo, nitakusaidia milioni 40. Kwa jumla tukapata milioni 103.
Kumbukeni hizo hela sio hela za halmashauri, sio hela za serikali kuu, hizi ni hela za marafiki zangu wanatoa mfukoni. Musa Mzenji tayari ameshaweka pesa kwenye akaunti ya halmashauri, hiyo milioni 63 ambayo tunaweza tukaanza nayo, lakini ndugu yangu Barongo yuko Nairobi ameniambia Baba Levo nikikanyaga tu Dar es Salaam tutafanya process ya kuweza kuingiza hizo pesa ili kuendelea kulipa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kama wewe ni mzazi ambaye mtoto wako amefaulu kwenda chuo lakini kwa bahati mbaya hakupata mkopo wa serikali, na wewe kama mzazi wa jimbo la Kigoma mjini ambaye mbunge wake ni mimi, hauna pesa, nina tayari shilingi milioni 100 ambazo tutazigawa kwa wazazi wote ili kuweza kukidhi nguvu ya kuweza kuwapeleka watoto wetu waende wakasome chuo ili warudi waje wasaidie mji wetu.